Yangu ya kwamba tuko watu wawili. Kuna watu ambao wako katika kazi ya Mungu na kuna watu ambao wako katika mapenzi ya Mungu. Mungu hajali mwenye kuwa katika kazi yake, sababu kuna utofauti kati ya mambo mawili haya. Ninasikia watu wengi wanasema mimi, Biblia inasema watu wengi walimwendea Yesu wakasema, si tulitosha mapepo kwa jina lako? Si tulihubiri kwa jina lako? Kuhubiri ni kazi ya Mungu, lakini siyo mapenzi ya Mungu. Si tulijenga kwa jina lako? Kujenga ni kazi ya Mungu, lakini siyo mapenzi ya Mungu. Si tulitoa mapepo kadiri tuko tunawatoa kwa jina lako? Kutoa mapepo kadiri tunawapigaka ni kazi ya Mungu, lakini hayakuwa mapenzi ya Mungu. Sikia, ila siku wanamjia Yesu wanamwambia, Baba, kwa nini unatutenga wakati tulifanya kazi kwa jina lako? Kristo anawaambia, mulifanya yote ilikuwa kwa mapenzi yenu, mulikuwa nafanya kazi ya Mungu, lakini hamkuwa kwa mapenzi yangu. Ndugu yangu, usidanganyike. Kazi ya Mungu ni kubakia kwa mapenzi yake. Sijui unasema sana, sijui unahubiri sana, sijui dunia nzima inakujua ya kwamba wewe ni mhubiri, ile uko ni mkazi ya Mungu, sababu wengi ni kondoo ambao wanavaa ni mbwa mwitu wanavaa ngozi za kondoo. Sababu leo hatujue kulinganisha nani aliye wa Mungu na nani aliye wa shetani. Kila mtu anajigamba, mimi naombeaka mapepo inatoka, mimi na niko nabii nikatabiri maneno juu ya nchi, na ni vile ni kweli, ni kazi ya Mungu. Kujenga kanisa ya etaji ni kazi ya Mungu, hayakuwa mapenzi ya Baba. Kuna utofauti kati ya kazi ya Bwana na kati ya mapenzi ya Bwana. Wenye wataona Mungu ni wenye kuwa katika mapenzi ya Bwana, si wenye kuwa katika kazi ya Bwana. Kuhubiri ni kazi, unabii ni kazi ya Bwana, kutoa ni kazi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana ni kushika neno lake. Nani wewe ambaye unajigamba kutumikia Mungu usiyejua kuheshimia neno? Ni nani wewe ambaye watu wote dunia nzima inakujua, huyu ndio bishope, huyu ndio reverend, huyu ndio pasteur, huyu ndio profete? Ni kweli, ni kazi, lakini hakuna mbingu ya wafanyakazi ya Mungu. Kuko mbingu ya wenye kuwa katika mapenzi ya Mungu. Haleluya kanisa. Watoto wangu, hatuko hapa sababu ya kazi ya Mungu. Kuhubiri kadiri niko na ubiri hapa na dunda na dunda ni kazi ya Bwana, haiyakuwa mapenzi ya Bwana. Sababu unaweza dunda hivi, niko na dunda hapa, bado ngali mzinifu. Hivi niko na dunda hapa, kumbe uko mframasoneri. Hivi niko na dunda hapa, kumbe uko mwizi, uko mkazi, hauko mu mapenzi. Hakuna mbingu ya watu wenye kuwa mkazi. Kuko mbingu iko reserve juu ya watu wenye kuwa mu mapenzi ya Bwana. Yesu anawaambia yale yote mliyoyafanya ni kwa mapenzi yenu. Kujenga kanisa ni kazi ya Mungu, haiyakuwa mapenzi ya Mungu. Sababu kuko wengi waliijenga makanisa kwa mali ambao waliipata kuzimu. Angalisho batoto yangu, tubakie mu mapenzi ya Mungu, ijapokuwa shida, ijapokuwa njaa, ijapokuwa uchi, ijapokuwa kukosewa. Hivi tuko hapa, ni kweli unapotuona kweli hatustahili, hatufutii maisha ya kukauka ni bora, lakini tubakie katika mapenzi ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Tubakie katika mapenzi ya Mungu, ijapokuwa milima itatikisika, ijapokuwa dunia yote itamwasi Mungu, bakia katika mapenzi ya Mungu, utaona mkono wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.